Moja, mbili, tatu. Tatu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Katika kapu ambazo unaziona hapa kwenye screen za Sadi TV, ni kapu ambalo tumeona kwamba tuweze kuzungumza naye maana ametupilia, yani sijui nisemeje, kuanzia chini hadi juu, suti la mahana, na mtoto wa kike amevalia nguo ambayo ina gharama ya hali ya juu, ina maalimasi alimasi, ina mazahabu zahabu. Sasa tunataka tuweze kujua, je, changamoto ambayo aliweza kuipata mwanaume hadi kufikia kuchukua jiko na kuliweka ndani imechukua kama siku ngapi, na hapa imefikia siku ngapi? Na kama tunavyomuona bimdada ni kama ni sijui ni mjamzito hivi, lakini yote tutaenda kuyajua. Bana, tongozane bana, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Wanakuitaga nani?
Mimi naitwa Patient.
Pasia.
Patient ya.
Bana, mara ya kwanza kumuona shemeji ilikuwa ni wapi?
Mara ya kwanza kumuona ilikuwa ni nyumbani kwao.
Nyumbani kwao.
Ya.
Kwao uliweza kufika mara ngapi?
Kwao nifika mara tatu.
Mara tatu.
Ya.
Na bimdada hapo uliweza kumtongoza baada ya siku ngapi, za miezi mingapi?
Ilichukua muda kama miezi 6 hivi.
Kama miezi 6.
Ya.
Vipi labda kiupande wa mahusiano, umesema kwamba umeweza kuchukua miezi 6 kuweza kumfuatilia. Labda kukupa majibu ilichukua siku ngapi kuweza kukupa majibu, na wewe kukaa naye kwenye mahusiano mlikaa siku ngapi?
Yeye kutoa majibu haijachukua muda sana. Ya, ilikuwa ni kama wiki moja hivi.
Ndio.
Ya.
Vipi labda kwa siku ya leo una furaha kiasi gani kwa upande wako?
Yani sijui nisemeje kabisa. Yani nashindwa sijui nisemeje, yani nimefurahi hatari.
Ndio.
Nimefurahi sana.
Labda kwa jinsi ulivyokuwa unaisubiri siku ya leo, unasemaje kwa upande wako? Labda nilikuwa naisubiri kwa muda hivi hivi, nilikuwa na hivi na hivi na hivi, moja mbili tatu.
Yani siku kama ya leo nilisubiri kwa hamu sana kwa sababu niliipenda na ikabidi nisubiri kwa hamu kubwa sana. Yeah.
Labda unawaambia nini maex?
Maex. Maex sijakuwa na neno la kuwaambia. Sina neno ila nimeachana nao tu.
Au ndio ile kwamba bana sitaki kuongea kwa sababu nimeshachukua chombo ambalo limezidi hata wale maex wenyewe.
Ndio, kwa sababu naamini wenyewe wanaona. Wanaona tayari mshachukua jiko, so hawezi kuongea ongea tena, wanajua tayari, yani picha wanaiona.
Ndio. Ndio.
Tayari hapo.
Sawa, nitajie sifa tatu za mke wako.
Mke wangu ni mzuri, ni mrefu, ana rangi.
Moja. Ndio, mbili, ana rangi. Yaani tatu zote zimeenea.
Ndio.
Ametisha sana.
Sana.
Basi naweza nikamuuliza swali.
Unaweza ukamuuliza tena.
Bana, tunasogea, tunataka tuweze kugeuka. Ila tutarudia tena kwa baba Nya. Mambo vipi? Mzima.
Mzima.
Vipi labda kwa upande wako siku ya leo imeendaje?
Ipo sawa.
Ipo sawa. Wewe wanakuitaga nani?
Jeni.
Jeni. Vipi, unasema kitu gani kuhusiana na familia ambayo unaenda kuanzisha maisha kwa upande wako?
Rudilia kwanza kusikia.
Unasema kitu gani kuhusiana na familia ambayo unaenda kuanzisha maisha?
Napenda sana.
Unaipenda sana. Vipi labda mara ya kwanza au kumuona ndugu yetu uliweza kuvutiwa na kitu gani?
Kisi yako tu.
Eh?
Kisi yako tu.
Sauti yako mbona ndogo? Wakati unatakiwa uongee kabisa. Naomba uweze kutuambia sasa kitu gani ambacho kikusababisha ukampenda kaka yetu hapo?
Kisi yako tu.
Sauti yako mbona ndogo jamani?
Nivutia na mwili wake.
Muonekano wake. Nipe sifa tatu za mume wako.
Ana roho nzuri. Ana roho nzuri.
Hajui kukea.
Anajua.
Hakupendi.
Ananipenda sana.
Basi kama kumbe anakupenda afu unashindwa kusema. Kwa nini ushindwe sasa kusema?
Sijashinda. Sijashinda kusema.
Sawa. Baada ya kuwa umempa jibu, uliona kitu gani ambacho kimesababisha wewe ukawa umempenda zaidi?
Rudilia. Rudilia kwanza.
Baada ya wewe kuwa umemkubalia bana, mimi nimekukubalia. Sasa kitu gani ambacho kikakusababisha ukawa umependa zaidi? Bwana anashindwa kusema mbele ya kamera kwa sababu anaona ni vingi sana ambavyo vimesababisha yeye kuvutiwa. Labda kwa siku ya leo itabaki historia kwa upande wako.
Unawaambia nini ma ex?
Pole.
Pole. Vipi, labda unatamani leo uweze kutembea na mume wako au aiza kesho?
Kesho.
Kesho. Kesho ukitoka naye alafu unakutana sasa na ex wako, utamwambia kitu gani?
Naambia pole ma ex.
Pole ma ex. Bwana, asante sana. Bwana, narudia sasa niweze kuongea na kaka yetu ili tuweze kumaliza kipindi chetu. Labda neno la kwanza uweze kulifikisha kwa familia ambayo imeweza kuzalia mke.
Yaani naipa shukrani sana.
Ndio.
Kwa kunizalia mtoto mzuri kama huyu.
Ndio.
Ni hivyo yani.
Hilo tu. Bwana, familia ambayo imeweza kutuzalia kipotable, mtoto mzuri, mtoto mkali, mtoto yani sijui nisemeje, mtoto kama wa Kihindi vile. Unaona jinsi alivyowaka. Hiyo ni makeup ambayo imeweza kutengenezwa, sio zile za kubanduka. Unaona hiyo ni rangi yake kabisa. Sio kwamba labda anajichubua. Bana, labda alikuja mjamzito.
Hapana.
Hapana. Kweli?
Kweli.
Maana kuna vijana wengi wanakuja kusikia ni alimchukua kwa sababu alikuwa ashakuwa mjamzito.
Ila kwangu sio hivyo.
So hivyo.
Ya, yani so watu tuliriziana tu. Ndio, hey, ndio tukaoana moja kwa moja.
Basi la mwisho la kumalizia, neno moja kwa mpenzi wako, aiza mke wako huyu ambaye upo naye hapa.
Nampenda sana.
Unampenda sana?
Ndio.
Eti anakupenda.
Asante.
Kama ni wa kwako naomba uweze kumchuma. Basi tunataka tuweze kuona busu bana. Kama ni wa kwake naomba uweze kumchumu. Na hesabu mara 1, 2, 3. Bado sijaona, bado sijaona. Bado sijaona. Jamani mtapiga kelele ha? 1, 2, 3. Bwana, eti kwamba ni wa kwake ndio maana ameweza kufanya hivyo hapo. Na mimi nazungumza hapa kwa Dan Official, nyuma ya kamera yupo Mason Creator. Tumezungumza vya kutosha sana chanzo aiza mwanzo ambako walianza kukutana hadi kufikia tamati ya siku ya leo. Leo imefika siku ngapi baada ya wewe kuwa umemchukua?
Wiki mbili sasa.
Wiki mbili.
Ndio.
Kwa hiyo wiki mbili amekaa ndani.
Ndio.
Labda kwa gharama ambayo umeweza kuifanya kwa bi mkubwa hapo, kuanzia chini hadi juu imechukua kama shilingi ngapi?
Chukua kama 300,000 hivi.
300,000. 300,000 kweli?
Eh.
Hapana, unadanganya bwana. Hapa mimi nikiona begi kwanza lenyewe, hiyo hapo ni ya 300,000. Unaona eh? Sijui ni kweli au ni uongo.
Unajua nini? Shida ya watu ukiweka dau kubwa sana unaona kama unadanganya. So lazima tuwaambie hivyo ili waelewe tu hivyo hivyo.
Ili waelewe.
Waelewe.
Lakini sio hela yenyewe.
Sio hivyo.
Maana hiyo begi yenyewe inachukua bei gani?
35,000.
35. Kiatu
35.
Nguo. Mwenye nguo hapo amesita kidogo. Unaona? Amesita kidogo. Nywele.
Nywele hapo imechukua 40,000.
40,000.
Ndio.
Makeup 10,000.
10,000.
Bwana ametisha sana. Bwana ulikuwa na Sauti ya Nyumbani, tumezungumza vya kutosha sana kuhusiana na sherehe hii ambayo imeweza kwenda vizuri sana. Bwana tukutane kwenye kipindi kijacho, maana anayokuja anafurahisha. Kwa wale ambao wanatufuatilia basi big up sana da Priska, da Mamilo. Subscribe, like na kucomment. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.